Habari mtazamaji wa Bongo5 na kukaribisha katika Music Facts ya Bongo5 ambapo leo tutakuletea mambo 10 usiyoyajua kuhusu Rayvanny wa WCB. Rayvanny ni mwimbaji wa pili kusainiwa na lebo ya Diamond Platnumz yani WCB baada ya Harmonize kutoka. Baada ya hapo alitangaza jina lake kwa kuachia kazi nzuri zilizomfanya kujikusanyia mashabiki lukuki. Kutokana na uzito wa jina lake kwa mara ya kwanza kupitia Music Facts ya Bongo5, tunakuletea mambo 10 ya kawaida kuhusu Rayvanny lakini si rahisi kuyafahamu. 1. Mpenzi wake Rayvanny Faima ambaye amezaa naye mtoto mmoja afahamika naye kama Jaden alitokea katika video tatu za msanii huyu. Video ya kwanza Faima kuonekana ni ngoma ya kwanza ya Rayvanny iliyomtambulisha ya Huku Kwetu maarufu kama Kwetu, na video nyingine Rayvanny aliyomweka mpenzi wake ni video Natafuta Kiki, na video ya tatu ni video ya Siri ambayo alimshirikisha Nikki wa Pili. 2. Licha ya kuwa mwimbaji mwanzoni, Rayvanny alikuwa akirap, kitu ambacho kimemfanya kushirikishwa na marapa wakubwa kama Fid Q na Chindoman. Ila cha kukumbuka ni kwamba Chindoman alimshirikisha Fid Q katika ngoma ya tatu. Ngoma ya Rayvanny iliyopata viewers zaidi ya milioni 10 katika mtandao wa YouTube ni ngoma ya Kwetu. Ngoma hii ina viewers milioni 1.2. Nyingine zote zilizobaki za msanii huyo zina viewers chini ya milioni 10. 4. Ni msanii wa pili kutoka WCB kuchaguliwa kuwania tuzo ya BET baada ya Diamond Platnumz, lakini ni msanii wa kwanza ndani ya lebo hiyo na Bongo kiujumla kushinda tuzo hiyo. Mwaka 2017 Rayvanny alishinda tuzo ya BET kupitia kipengele cha Viewers Choice Best New International Art. 5. Queen Darleen ndiye msanii pekee wa kike aliyeweza kumshirikisha Rayvanny katika ngoma yake tangu msanii huyo alipojiunga WCB. Mwanadada huyo alimshirikisha Rayvanny katika ngoma yake iitwayo Kijuso. 6. Jason Derulo ni miongoni mwa waimbaji kutoka nje ya Tanzania waliomshirikisha Rayvanny katika ngoma zao. Jason Derulo alimshirikisha mwimbaji huyo katika remix ya ngoma yake ya Tip Top. Awali, Rayvanny aliweza kushirikishwa na Bahati kutoka Kenya na Safi Madiba kutoka Rwanda. 7. Ngoma ya Dogo Janja ya Ngarenaro ndiyo ngoma ya kwanza kufanyika katika studio ya Rayvanny inayokwenda kwa jina la Surprise Music. Producer wa studio hiyo ni Rush Don. 8. Licha ya kushinda tuzo ya BET zinazotolewa nchini Marekani, hakuna taarifa yoyote inayomuonesha Rayvanny amewahi kushinda tuzo Afrika Mashariki wala Afrika kwa ujumla. 9. Baada ya Q-Boy Msafi kuonekana katika video ya Rayvanny Natafuta Kiki aliyotoa Agosti mwaka 2016, miezi miwili mbele baada ya hapo, alimshirikisha Rayvanny katika ngoma yake Mugachelele ambayo alifanya pamoja na Shetta. 10. Rayvanny ndiye msanii pekee wa WCB kufanya na kukutana na Diamond katika ngoma tatu. Mwanzoni alishirikishwa na Diamond katika ngoma ya Salome, wakakutana katika ngoma ya Zilipendwa iliyokutanisha wasanii wote wa WCB, na mwisho ni katika remix ya ngoma Fid Q ijulikanayo kama Fresh. Wasanii wengine wa WCB waliobaki wamefanya na kukutana na Diamond katika ngoma mbili na wengine moja. Asante kwa kuitazama Music Facts kutoka Bongo5. Mimi naitwa Laila Swed, unaweza kaniita Lati. Pia asante sana kwa Peter Akaro ambaye ameandaa makala hii. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Bongo5, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 na kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.bongo5.com.